Naitwa Peter Naya, mimi ni mkurugenzi wa taasisi za elimu za Eden Garden Education Trust na pia ni mwenyekiti wa shirikisho la mashule na vyuo visivyokuwa vya kiserikali kanda ya Kaskazini Mashariki kwa maana ya Kilimanjaro. Kwa kweli tumejiandaa na tunashukuru kwamba serikali imetupa mwongozo. Kuna maeneo ambayo tumeelekezwa tufanyie kazi, kwa mfano maandalizi ya mazingira ya taasisi za elimu kabla ya kufunguliwa. Maeneo haya ni ya msingi, kwani tumeelekezwa kwamba tuhakikishe kwamba tumedecontaminate, sio fumigate, tumedecontaminate mazingira yote ya shule na kuhakikisha kwamba ni salama na hayana nani yoyote. Na siku ya kwanza ya kufungua shule tutaitumia katika kupeana maarifa na ufahamu wa jinsi gani ya kukabiliana na kujiweka makini zaidi na corona na maambukizi na kuchukua tahadhari, na pia kuhakikisha kuwa uwepo wa vifaa vya kunawia, ambapo wizara imesisitiza sana kuhusu maji tiririka na sabuni, na wametupa angalizo kuhusiana na hizi sanitizer tunazotumia ziwe na kitokuwa na kilevi kisichozidi 70%, lakini vitumike na watu wazima ambao wamekuwa trained, lakini visihusishwe kwa wanafunzi. Na pia tumekuwa encouraged kuhakikisha kwamba tuna either tunajiandaa ndani ya shule au kucoordinate na wazazi ili watoto wao wanavaa barakoa pamoja na watumishi, lakini watoto kuanzia miaka 5 kwenda chini wao wasivae barakoa. Na pia serikali pia imeadjust muda wa ufundishaji ili tuweze kucover syllabus nzima kwa kuongeza masaa 2, lakini kwa darasa la pili kwenda chini mpaka vidudu wao wanaondoka kwa muda wa kawaida kwa sababu masomo yao ni yako kidogo. Mashule yako hivi. Mashule haya yamesajiliwa na kwa mujibu wa usajili na sera ya fedha ya mwaka 1995 yanapaswa kuchaji au kutoza gharama kwa huduma wanayotoa. Sasa hizi taasisi zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria, zina namba za ulipaji kodi kwa maana ya TIN number, pamoja na namba za hifadhi ya mifuko ya jamii na namba nyingine ambazo ni muhimu katika sajili mbalimbali, especially za sekta ya elimu. Sasa linapokuja suala la corona mwaka 2020 iko vipi? Corona ilitulazimisha shule zetu zikafungwa kwa tamko la serikali, kwa maelekezo ya serikali tarehe 17 mwezi wa 3. Tamko hili la serikali limeendelea mpaka leo hii na litaendelea mpaka tarehe 29 mwezi wa 6. Sasa shule zimefunguliwa, serikali kupitia Wizara ya Elimu ikatoa ratiba, na ratiba hii imepelekea mpaka tarehe 18 mwezi wa 12. Ni nini haswa ambapo shule inapaswa kufanya? Shule inapaswa kuendelea kutoa ile huduma, na huduma yake maanake ni ile taaluma. Sasa tumekuwa tukipokea taarifa pamoja na maoni mbalimbali, na kwenye magrupu tunaona wazazi wakijadiliana haya na haya na haya. Saa nyingine imefikia stage mpaka maandishi kwenye magazeti na matamko mbalimbali na baadhi ya wabunge wakiongea mambo wasitofahamu. Sasa sisi mashule tunasimama na lipi? Shule lazima zijiendeshe. Wale walimu hawawezi kufanya kazi, huwezi compromise huduma unayotegemea kuipata toka kwa muuza huduma bila kumpa ile haki yake. Sasa nitoe mfano. Nchi haipo kwenye quarantine tena. Dharura za corona imeisha. Sijasikia kiongozi wote wa serikali akisema kwamba maduka yote yawasikilize wateja wao wa compromise namna gani watawachaji kwa sababu wameathirika. Hapana. Kwa hiyo sasa unachoki expect of course kitafanywa utaratibu ili uweze kukipata. Kwa nini naongea hivi? Ni kwa sababu sasa sisi tumekuwa na wakati mgumu, tunashambuliwa kila upande kwamba jamani, kateni ada, kwa nini mnatoza ada ambazo zimeshalipiwa? Ile ada ambayo tunaiweka kwanza ni kwa mwaka mzima, na shule nyingi sana za binafsi zinachaji, yaani zimewawezeshea, zimewawekea wazazi utaratibu wa kulipa kwa awamu vile viwango vyao vya ada ili waweze kumudu kulipia na pia shule zimudu kujiendesha. Sasa shule zitakapoanza, wazazi au shule zitakapoanza kucompromise na hiyo income ambayo ilikuwa iko imetegemea iendeshe shule kwa mwaka 2020, kwa sababu wanafunzi wamekaa nyumbani miezi mitatu alafu wanaendelea bila likizo mpaka Disemba, itakuwa ni unyanyapaji wa hizi taasisi za elimu, kwa sababu tunataka tuzicontrol, tunataka hadi huduma toka kwao, tena huduma za hali ya juu, lakini kwa uamuzi mnaotaka nyinyi wazazi. Kwa mimi ningeshauri kwamba wazazi wajaribu kuelewa shule zinafafanuaje. Mwaka bado upo, huduma ile ambayo watoto wao wanategemea kuipata maana yake nini? Ni syllabus. Mtoto darasa la kwanza akimaliza syllabus ya standard 1 atakwenda standard 2, na hawezi ingia standard 2 na kuelewa masomo ya standard 2 kama atakuwa hajamaliza masomo ya standard 1. Kitu ambacho kitakamilishwa na shule tutahakikisha kwamba kinakamilishwa mwaka huu ni mtoto anapata haki yake by the time tunafunga shule mwezi wa 12. Kwa hiyo hiyo sintofahamu Ieleweke kwamba shule za binafsi zinachaji, zinatoza ili kukupa ile huduma ambayo itakuwa ni kamili. Mtoto lazima atengenezewe assessment na progressive report. Ile progressive report itakuwa determined kwa kumaliza syllabus. Hayo determine kwa temu ya kwanza au temu ya pili, whether umemaliza syllabus au hapana. Hivyo ada ni kwa ajili ya syllabus. Hizi shule zinajiendesha kutokana na ada. Na kuna shule nyingine zimejitengeneza awamu tofauti tofauti za malipo ili kuwawezesha wazazi waweze kulipa na kumudu ulipaji. Kwa hiyo unakuta hata ile bajeti ya mishahara, ya manunuzi ya chakula, ya manunuzi ya stationery kwa imewekwa kulingana na muundo wa huo ulipaji. Sasa tamko la ufungaji shule lilivyokuja tu, shule nyingine zilikuwa zimeallocate fedha zake kwenye priority, shule nyingine zilikuwa zimeallocate kununua vyakula vya mwaka mzima kwa sababu zilikuwa vimepata timing, muda ambao vyakula ni bei rahisi. Shule nyingine zilikuwa zimesha allocate fedha kununua stationery. Kwa hiyo unakuta shule nyingi sana zilikuwa zina ile ziada zikitegemea kwamba tungefungua shule mwezi wa 4 tarehe 17. Sasa wakatumia ile ziada kulipa mishahara mwezi wa 3, kwa sababu vile vile mwezi wa 3 shule zetu zilifungwa wiki mbili kabla ya kufunga, na kabla ya kufunga wiki mbili huwa tunafanya monthly test. Kwa muda ule huwa mara nyingi unatusaidia kuweza kucollect especially fedha za madeni ya awamu ya kwanza ambazo nyingi zilikuwa nje. Kwa hiyo katika hali kama hii ya dharura iliwakuta shule nyingi sana katika uendeshaji, fedha yake ilikuwa allocated, na wazazi baada ya kufunga shule kwa kwenda nyumbani, kwa huwezi dai hata ada kwa ule unamdai, kwa kweli yakawakuta hayo. Sasa kwa nini tunadai ada? Moja ya mambo ambayo tunadai ada ni kwamba tuna wafanyakazi wengi ambao wako kwenye ajira na wako kwenye mikataba. Mikataba yao wanahitaji kulipwa na watarudi, watoto wanarudi kesho kutwa. Ni kazi ya kuwapa wale kuweza kukamilisha hiyo syllabus. Bila kuwalipa hawa watu hawawezi kufanya hiyo kazi ambayo inawasubiri mbele yao. Ndio maana tunataka kudai hizi ada ili zirudi kupelekwa kule ambako zilikuwa zifanyike, ambako mmoja yao ni mishahara, michango mifuko yao ya hifadhi ya jamii pamoja na kodi zao kwa serikali. Tutapokea wanafunzi ambao watalipa ada, na kama kutakuwa kuna wazazi watatumia hekima, kama hawana uwezo wa ada watumie taratibu ambao wanatumiaga hata miaka mingine ambapo wanakosaga ada, kwa sababu zipo taratibu, kuna communication, then taasisi zione kama zinaweza namna gani, lakini sio kuziongelea taasisi zote kwa ujumla, kwa sababu kuna taasisi zina miaka 20, nyingine zina mwaka mmoja, nyingine zina wanafunzi 730, nyingine zina wanafunzi 65. Sasa huwezi kuziweka katika group moja ukaamua kwa kusema kwamba hizi shule zote ziko za tabia hii. Hapana. Kwa hiyo mimi nashauri kwa wazazi ambao hawana hela, na sijui kwa nini tunaongea kuhusu watu wasio na hela wakati siwajui hata ni wangapi wasio na hela. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba watu wawajibike. Mwisho wa siku uamuzi wa mzazi kumpeleka shule mtoto kwenye shule ya binafsi ulikuwa ni wa mzazi. Unajua, kumbuka ni nchi hii hii kuna huduma ya elimu bure na huduma ya elimu ya gharama, na ule ni ulikuwa ni uamuzi wa mzazi. Basi wazazi wataamua kama watakwenda shule, kama watalipa, wasipolipa, hayo tutayaongelea atakapotokea, tusiyafanye kama yameshatokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.